Hatimaye twende sambamba episodi ya 15 hii hapa wanaita Mishri na Baba la Baba. Eh bwana, ni pale pale ndipo tunapozidi kutaradadi kutoka jumba la burudani Scorpion Studio, sio? Ni pale pale Mishri akiwa anakula kiapo na anasema kiapo changu cha mwisho ni hichi hapa. Akamgeukia bibi akamwambia, bibi, anasema mimi nitaolewa na mtu ambaye tutakayependana.
तय करवा रही हो, एक बार मिलवा।
Yaani nitakubali kuolewa na mtu ambaye tutakayependana. Shakti akiwa hapa na mama mdogo akiwa anasikia. Bibi naye akaweka mkono wake na kisha
मैं भी तो ये वचन,
anasema na mimi pia nakula kiapo mbele yako.
मैं तो वचन।
Mimi nitakuwa pamoja nawe katika hivi viapo vyako vyote ulivyokuwa umevisema. Eh? Aya. Ha ha.
और मैं
Hata mimi pia Giri. Hello. Ase.
दादी, हमें उनसे पूछना है अगर हमारे मेहंदी में
Bibi, mimi nataka nimuulize. Nataka niongee naye ili hata nitapokubali mikono yangu kupakawa mendi na process zote za ndoa kufatwa, nijue tabia yake, nimpende kwenye moyo wangu na yeye anipende kwenye moyo wangu.
रंग भी मिला के बाद
Huyo ndo mwanaume sahihi ambaye atakinioa mimi, sio tu nipakawe mendi na mtu ambaye sijui hata tabia yake sijampenda.
कलम की स्याही का रंग से मिलवाओगी ना?
Lakini bibi, naomba uniahidi kwa kwamba utakuwa katika ndoa yangu nitapoolewa na mtu ambaye nitakayependa naye.
ये शादी तो
Ndio pumbavu aolewe na nani wakati mimi nakwenda kumuoa? Ngoja mimi niambia, subiri, tulia.
तू वहां ते मिलना चाहेगी
Anasema huyo ambaye utakayempenda basi ndio huyo huyo ambaye na mimi pia nitakubali akoe.
दूर तो है मिल,
Hapana!
ना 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 जे
Hapana, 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 hapana. Hiyo ndoa haiwezekani.
आप मिस्री को पा लड़के से
Anambia wewe unataka Mishri aolewe na yule mtoto wa Rudra? Haiwezekani.
और काहे नहीं मिल सके है वो?
Kwa nini?
लड़के से मिले।
Anasema kwa sababu yule kijana na baba yake.
हम कितने बड़े,
Anambia Mishri atolewa yule kijana ambaye picha yake ililetwa pale nyumbani. Wewe tulia wewe.
अरे वाह छोरे ने
Anasema kivyovyote kwa sababu Pandiji mwenyewe alisema kwa kwamba nyota zinaendana, yule kijana pamoja na Mishri.
तो है। और अम्मा
Kama mama wewe unataka Mishri aolewe na mtoto wa Rudra, anambia mimi siwezi kukubali.
ताल करो घर के लोग,
Yaani sitoweza kukubali kabisa mama.
और तुम दोनों दादी पोती की जोड़ी
Kwa hiyo wewe pamoja na mjukuu wako mmekuja huko hekaluni kwa ajili ya kushauriana hilo.
बेला हम मिस्री को यहाँ
Anambia bila, mimi nimekuja na Mishri huku kwa ajili ya kufanya ibada, na alikuwa anakula kiapo mbele yangu kwamba yeye ataolewa na mtu ambaye atakayependana.
आने के वास्ते आए लिए है गई
Sasa wao na maana walivyokuwa wakisikia walijua labda pengine wanashauriana ili Mishri akaolewa na mtoto wa Rudra.
खुशी मुंह में एक
Sasa yeye mama mdogo anapigilia msumari Mishri aweze kuolewa na ile picha ambayo ilikuwa imeletwa kule nyumbani, yani yule kijana ambaye alikuwa picha yake imeletwa kule nyumbani, yani picha ya Raghav.
बुरो लगे
Sasa japokuwa yeye hajui Raghav anaishi wapi, yeye sasa yeye anachojua tu ni kwamba kama atakubali kuolewa na yule kijana, na maana yeye anajua ni jinsi gani au tekniki gani ataitumia Shakti aweze kumuoa Mishri, kwa sababu anataka Mishri aolewe na Shakti tu kivyo vyote.
और तो
Anasema kivyo vyote vile lazima uelewe hichi ninachokizungumza.
बात नहीं किया था।
Anaambia sawa, nimekuelewa mama mdogo. Hem, tuondoke hapa Mishri.
खबरदार, एक शब्द भी और बोलो
Anambia na tena usisubutu. Anaambia ile picha ndio tutakayetumia na ile picha ndio itakayekufanya wewe pia umuoe Mishri.
Shri ते
Na kwa sasa hivi unatakiwa uweze kubadilika na uonekane kama kijana, kwa sababu Mishri sio kama wewe. Yaani ubadilishe pia hata muonekano wako. Tukija huku sasa, bwana, mambo ni pole pole. Wakiwa hapa wanafamilia, wakati huo moja kwa moja taarifa inaletwa kwamba anakuja ase Kalpana.
बस पहले माँ को।
गुड़िया इसी
Wakati huo sasa mama akiwa hapa anasikia hivyo, alishaambiwa kwamba kwenye sherehe inatakiwa asiwepo, na kwa sababu hilo ni sharti la Kalpana, akaona oh, akawa anarudi nyuma namna hiyo maskini. Hello Pavitra. Parvati. Wakati huo sasa na wanafika moja kwa moja Kalpana na mmewe.
माँ आप किधर जा रहे हो?
Mama. Mmewe unaenda wapi?
गुड़िया आंटी से मिलना है।
Anambia lazima uonane na Guri auntie.
रहने दे।
Acha tu, niache kivipi?
रही है।
Anambia muda mrefu hamjaonana. Sasa mama alikuwa anataka ajikatae kwa sababu alishaambiwa kwenye party nitakiwa asiwepo atapokuja Kalpana au Guri auntie. Sasa wakati huo Guri auntie ndo anashuka kwenye gari akiwa na mmewe. Wakati Raghav anamrudisha mama yake ili waonane na Kalpana.
Wakati wao ni maadui wakubwa, tena maadui wa miaka mingi. Sasa Kalpana anavyokuja katika hii nyumba wakati huo, da, alo, anakumbuka mengi sana. Yeye pamoja na mume wake ni miaka mingi imepita. Au sio? Sasa pale pale mama ikabidi ajifanyishe, mama, mama, mama. Bibi akaona Sasa akamletea maji.
अब ठीक हो?
Uko salama?
कमरे में ले चल, करूंगी।
Anasema nipeleke chumbani kwangu. Nahitaji kwenda kupumzika.
फरमाइए, ये function?
Kama lakini mama, hii function, yani hii sherehe itakuwaje? Mzee anajua, lakini sasa atafanyaje?
मैंने कहा ना, ये कमरे में ले चल।
Nimekwambia nipeleke chumbani kwangu. Najisikia vibaya sana.
ठीक है ठीक है, आराम से आराम।
Sawa sasa. Okay, taratibu taratibu. Basi ikabidi afanye hivyo. Bibi Chitra akiwa hapa Chitra Bahu, wakaona Yesu huku Mishri maskini da. Aliporudi nyumbani akawa analia tu. Sasa jamaa yake ikabidi ajibadilishe na muonekano. Shati. Yeah. Oda dada. Mishri akiwa zake hapa akawa anamwangalia namna hiyo.
चुम्मा चुम्मा दे,
Chuma chuma dede.
चुम्मा चुम्मा दे दे चुम्मा,
Chuma chuma dede chuma. Yani nipe busu mpenzi, nipe busu busu mpenzi. Ilikuwa ni picha moja kali inaitwa Hum. Amitabh Bachchan ya long time kitambo, itafute Hum au Hum. Jamaa akaingia huko, shati. Kawa mpimia namna hiyo, wewe au nioni au? Aya. Shiri anageuka anakuja kuangalia, kuna kitu nataka?
कुछ चाहिए?
प्यास लगी थी तो
Nilikuwa nasikia kiu, kwa hiyo nikasema nije kunywa maji. Mimi nitoka tu anakata vitunguu.
लग रहा हूँ
Vipi, nimependeza eh?
नहीं, मतलब
Yaani namaanisha
कैसे लग रहा हूँ?
naonekanaje?
अच्छे दिख रहे हैं अपना घर।
Unaonekana vizuri. Alipoambiwa hivyo. Ate. Hapana. Nitachukua mimi mwenyewe. Ishirini anashinda kumuelewa. Shakti vipi leo amekuaje?
अब वो
Unajua
काट दो प्याज।
नहीं नहीं,
Nikusaidia kukata? Hapana, hapana, hapana. Oho, hana hata swaga. Yaani maneno ya kumshawishi binti.
मामा जी अचानक मिश्री को इतना भाव क्यों दे रहे हैं?
Anaambia, kwa hiyo mama Ji ndio anaanza kujipendekeza kwa Mishirie.
तो लग पड़ेगा।
Ngoja tuone.
सुन, मैंने सोच लिया है, सपनों के राजकुमार से मिलवाऊंगी।
Sikia. Mimi nimefikiria. Anasema lazima ukutane na huyo Raji Kumari wa ndoto yako.
सच में दादी
Kweli bibi?
कैसे?
Kivipi lakini?
याद है कुंडली और फोटो आए थे।
Ananiambia nimekumbuka. Anasema kuna picha ile ilikuwa imeletwa yule kijana. Yule kijana kweli ni mzuri.
ओए,
Na wewe ulikuwa hujaona picha yake.
तो हम चुपके से बेला के कमरे में जाएंगे,
Sasa nenda kule katika chumba cha Bila, ndo hiyo picha ilipo.
देख लेंगे
फिर डालेगा कौन?
Bibi ananiambia sasa wakituona itakuwaje? Ananiambia basi sawa, haina shida. Ananiambia hiyo picha ukiiona nafikiri labda huenda utavutiwa na huyo kijana.
से मिलना। कैसे?
Kwa sababu kijana picha yake ililetwa hapa kwa ajili ya mahusiano yako, na wewe ulikuwa hujaona na ulikataa kuolewa na mtoto wa Rudra.
यार है
Hasa kama utaona hiyo picha ya huyo kijana labda utampenda, basi itakuwa ni vizuri. Wakati ndo anafika sasa Kalpana. Bwana mama kwanza kabidi ampatie baraka namna hiyo. Alisikia rasa baada ya kumwona Kalpana amekuja pamoja na mume wake, au yeye anamuitaga Guria. Guria ni maana yake ni mdoli, unajua eh?
हमारी शादी के बाद पहली बार मैं इस घर में आ रहा हूं।
Anasema baada ya kumuoaga Kalpana, hii ni kwa mara ya kwanza ndo anakuja katika hii nyumba. Akaambia ni kweli. Kucheki anamuona huyu.
जे रिद्धि की बेटी।
Huyu anaitwa Ridi. Ni mtoto wa Parvati. Heshima yako. Aha.
मेरे शर्त के बहाने से ही सही
Sharti langu kweli nimeona limeenda sawa kabisa.
तो रखा।
Kama limeenda sawa basi ni vizuri.
यहाँ किसी का नहीं होना तो पहली बार
Kwa sababu anaambia sihitaji kabisa kuona kile kilichokuwa kimetokea miaka ile iliyokuwa imepita kijirudie tena.
के
बातें दरवाजे पे ही कर।
Sasa kwa nini mnaongea mkiwa mmesimama mlangoni? Karibuni ndani.
आइए।
Ingieni, ingieni.
Sasa ikabidi wafanye hivyo Giri pamoja na Mishri ili waweze kupata hiyo picha.
हमारा भाई
Haya, sasa umependeza kweli kweli kakaangu, ndugu yangu.
इस साल को नौ।
Haya, sasa ukiwa hivyo kila kitu kitaenda vizuri. Oya, vipi tuanze mchezo wetu? Ambaye tuanze mchezo wetu. Wamekuja na nani? Wamekuja na panya.
महाराज,
Sasa wasema mama mdogo pamoja na Shakti ni waoga kweli kweli wa panya, wakaona he, sasa hii ndio tekniki wakimuingiza huyo panya akiingia huko ndani na yeye apate upenyo wa kuingia ili apate hiyo picha hiyo kijana.
Ganpati.
Akiwa mara panya huyo anasema chua. Kucheki chua. Eh bwana. Wewe panya. Eh jamani, panya huyo. Sasa kucheki ndio ina maana ile picha iko pale. Eh bwana, picha ya Ragavu. Kila mtu anakimbia mzee upande wake. Binti akawa anapigia mahesabu sasa ataipataje picha, ikabidi aingie.
जी क्या हुआ?
Mama mdogo, kuna nini? Anaambia kuna nini? Panya, panya yuko wapi? Anaambia huyu hapo, huyu hapo. Kucheki, panya huyu hapo, mzee amesimama.
अब दोनों घबराइए मत, निकालती हूँ।
Wala hata msiogope. Mimi nitamtoa huyu panya. Kawa anapiga mahesabu sasa ili aweze kupata ile picha pale. Atamtoaje huyu panya? Anaambia panya anakuja huko. Aya, akasogea ili aweze kupata sasa hiyo picha. Ili aione picha hiyo kijana. Hebu tuende sambamba episode ya nguvu hii hapa, tunazidi kusonga mbele. Wanasema katika episode ya 16 inafuata. Wanaita Mishri na Baba la Baba. Twende hapa episode ya 16.
Ndugu pendo ulifa.